E bana, taarifa za wakati huu kutoka ndani ya Manchester United zinaeleza mshambuliaji Marcus Rashford amekubali kuchukua majukumu, amekubali kutake responsibility kwa kile ambacho kilitokea, na hii ni baada ya kuonekana kwa picha za video zikimwonyesha alikuwa maeneo ya klabu ya usiku huko kaskazini mwa Ireland siku ya Jumatano, lakini pia alionekana Alhamisi ya jioni akiwa huko na kupelekea kukosa mazoezi ya Ijumaa na kufanya mchezaji huyu kukosa mchezo wa michuano ya kombe la FA dhidi ya klabu ya Newport. Hii ni baada ya Ijumaa kuto kufanya mazoezi na kutoa taarifa kwamba alikuwa anaumwa. Sasa mapema jana majira ya asubuhi, Rashford akiwa na wakala wake Dan pamoja na kaka yake Dwayne walihudhuria kwenye viwanja vya mazoezi vya Manchester Carrington, na ilielezwa ilikuwa ni sehemu ya mazungumzo kati ya meneja Erik ten Hag pamoja na Rashford na watu ambao wanamsimamia kwa maana ya wakala wake. Na baada ya hivyo sasa, taarifa rasmi imetoka usiku huu ikieleza kwamba jambo hili limefika mwisho na litakuwa limefanyika internal, wenyewe wanasema jambo la ndani limeweza kumalizwa ndani. Na taarifa hii imekuja usiku huu na rasmi kabisa, ambayo linasema jambo hili limeshughulikiwa kama swala la ndani la kinidhamu ambalo sasa limefungwa rasmi, na Rashford anarejea kwenye mazoezi ya Manchester United kujiandaa na michezo mingine ambayo inakuja mbeleni. Na jambo hili sasa limeishia hapa, hakutokuwa na mwendelezo wowote. Hakuna taarifa ya ziada ambayo inaonyesha labda kuna faini imetozwa au kuna adhabu fulani amepewa Rashford, kwa sababu tumeona wanachosema ni taarifa ya internal, taarifa ya ndani inawahusu watu wa ndani kabisa ambao wanasimamia jambo hili. Na hii ilikuwa inaelezwa tangu mapema, ni kuweza kukwepa kile ambacho kilitokea kwa Sancho, kupeleka mambo mengi mbele ya media. Kwenye taarifa hii inasema Rashford kama professional ameamua kuchukua responsibility hii kuhusiana na jambo ambalo limetokea la kinidhamu, na rasmi sasa jambo hili limefungwa na Rashford yuko kwenye mazoezi ya Manchester akiendelea kufanya mazoezi kujiandaa na michezo ambayo inakuja mbeleni, na anatarajiwa kuwa mchezaji ambaye yuko kwenye mipango ya mwalimu Ten Hag katika mchezo dhidi ya Wolverhampton Wanderers ambao unakuja katikati ya wiki. Kwa ni rasmi kabisa jambo la Rashford limeisha, na hii ni mafanikio ambayo yametokea kutokana na wakala wake, kaka yake na Rashford mwenyewe kuweza kuzungumza kwa uzuri na kukubaliana na Erik ten Hag. Na hii ilikuwa ni mara ya pili kwenye msimu huu wa Rashford kuingia kwenye rabsha rabsha na klabu baada ya kwenda kwenye birthday ile siku ambako Manchester walifungwa na Manchester City goli 3-0. Usiku ule ule Rashford alikwenda kupati katika pati ya birthday yake, lakini hili pia limeisha salama. Hivyo ndizo taarifa za wakati huu kuhusiana na Rashford, na hivyo atakuwa yuko kwenye mazoezi asubuhi ya kesho kwenye viwanja vya Carrington kuendelea kuitumikia Manchester United. Ni hayo tu kwa sasa kuhusiana na Rashford. Chao.